Vita ya MangeKmambi kwa Lulu bado haijaisha. Kama ulipitwa, ni juzi tu ambapo kulitokea msuguano, kujibizana huko mtandaoni kati ya MangeKmambi na Lulu, na hii ni baada ya Mange kutaka kuweka picha za mtoto wa Lulu. Unafahamu Lulu hajawahi kumuonyesha mtoto wake. Sasa hiki ni kitu ambacho pengine Lulu alishindwa kuvumilia na kuamua kumjibu MangeKmambi. Sasa Mange bado anaendelea, na jana kama ulikuwa unamfuatilia pia aliweka baadhi ya picha ambazo anadai ni za Lulu zikiwa zinamuonyesha kama kavaa nusu utupu hivi na nini, alafu akaandika maneno mabaya sana. Sasa hivi ukitembelea kwenye peji ya Instagram ya Lulu kwenye Insta story, amekuwa akijaribu kuwajibu baadhi ya watu ambao pengine wana comment, wanamwandikia chochote kile kutokana na haya mashambulizi ambayo amekuwa akiyapata kwa MangeKmambi. Sasa kuna huyu shabiki alimwandikia kwamba hivi wewe Eliza una roho gani kusemwa kote huko na bado upo strong namna hiyo? Lulu akamwambia nina roho kama yako tu. Akacheka, tofauti hii yangu ishakuwa na ganzi kidogo kutokana na experience za hapa na pale, na inaamini hakunaga kinachodumu, maana kuna mengi yalikuwa mabaya zaidi ya kusemwa na yakapita. Sasa hivi kila kitu yente. Na hii ni siri moja nakupa, ukitaka kupanda daraja lazima upite kwenye testi. Ukiona umekaa umetulia kizembezembe, ujue hausogei. Mwingine akamwandikia, let's not your past defines your present and future. I'm happy na ninajifunza katika maisha yako ya sasa. So hapa naye huyu anazungumza zile picha za zamani ambazo Mange aliziweka za Lulu, na huyu shabiki anamwambia kwamba hebu usiruhusu hivyo vitu vya zamani viweze kukupa tafsiri ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lulu akamwambia kuna mtu haya mambo hayamnogei, mnafelisha campaign. So ni kama Lulu hapa anasema kwamba Mange akiona watu wanaandika vitu kama hivi ni kama hapendi, kwa sababu kampeni yake ya kumdestroy Lulu ni kama inakuwa inafeli. Mwingine ameandika hapa ni baadhi tu ya wateja ambao pengine walikuwa wanakuja kumfuata. Huyu mwingine ameandika, Aki, I was so worried, nikadhani hata umefaint, ila finding out huko una post Insta story, I'm relieved. So huyu shabiki alidhani pengine Lulu anaweza kuwa amezimia kutokana na zile picha za MangeKmambi ambazo aliziweka. Lulu akamwambia alo, nitake radhi. Akacheka, hapa yenyewe niko store na wasubiri mje kuongeza mtaji. Mwingine akaandika, ila kweli usiite store mkwe, kataa hilo jina. I believe drip yetu itakuwa na kukua in Jesus name. You just keep going, yataongelewa yataisha. Lulu akamwambia ila kweli msiite duka langu store, nakataa jamani. Asante kwa kunikumbusha mkwe. Mwingine ameandika umechafua, unachefua, unajua unajibu slow lakini na sound louder. I say nipe mkono. Lulu akamwambia mnanisingizia. Mwingine ameandika sema Mama G unaudhi, yani maneno yako kama ni hater walai lazima upaniki, unachefua. Lulu akamwambia na hater utakuwa unatafuta nini mtaa huu kama sio kutaka kutupa lawama jamani. Mwingine ameandika Eliza, na uhitaji moyo wako mno, mimi ningekuwa nimelia nimevimba macho, inabidi uwe role model wangu sasa. Lulu akamwambia nilitandikwa mvua ya miaka 2 jela na sikulia, nilimwambia Mungu nashukuru umenileta hapa na wewe ndo utanitoa. Baada ya hapo kaachana na hiyo situation. Amechanganya changanya maneno kidogo hapa. You know what happened? Mungu alinipa amani ya moyo. Niliingia gerezani na kilo 50 nikatoka na kilo 70. So hiki ni kipindi ambapo kulikuwa kuna ile kesi yake ya Kanumba kufariki, unajua tena kilichotokea. So ndio hii miaka 2 ambayo Lulu anaizungumzia hapa kwenda jela. Mwingine ameandika mamkwe ulitembea ila wakuu wa kukustiri ulipata hao walikuwa hawakutembea. Ah bana, amechanganya sana maneno. Huyu mwingine ameandika kijambo ki sawa. Na watu wengine kiukweli wameendelea kuweka comments zao hapa na Lulu amekuwa akiendelea kuwajibu kama kawaida. So hiki ambacho anakifanya Lulu hapa ni kuonesha kwamba mbali na kuwa MangeKmambi amekuwa akijaribu kumdestroy, kutaka kumvunja, kumshambulia, kumnyong'onyeza na nini, bado hayamuathiri ama haimpunguzi chochote kile, zaidi tu ndio kwamba anaendelea kufanya biashara zake na mambo mengine. Anyway, ni maneno na vita ambayo inaendelea huko mtandaoni iliyoanzishwa na MangeKmambi na yeye ndiye ambaye anaiendeleza. Lulu alijibu mara moja tu, sasa hivi amekuwa akiendelea kuwajibu mashabiki ambao pengine wanakuja kureact kwenye page yake ya Instagram. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.